Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji bana, tumepata nafasi ya kupiga story na Cathy. Niko naye hapa binti mrembo kabisa. Watu wanasema binti mrembo mwenye roho yake mbaya. Niko naye hapa tutapiga naye story. Bwana, kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakivutiwa na Cathy ni kutokana na uigizaji wake. Niko naye hapa tunatamani tuvifahamu vingi kutokea kwake. Cathy, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mi mzima.
By the way, umependeza sana.
Asante.
Nani amehusika leo kwenye huu urembo wako wa usoni? Maana kila nikikutazama najiuliza, huyu ni Mnyarwanda, ni mtu wa Burundi au ni wa wapi? Sio yule Cathy wa Moshi, yani sielewi hapo.
Hamna, ni mdada mmoja tu hivi mpambanaji ndo kanifanyia makeup.
Okay. Okay.
Mm.
Kuna namna hela nyingi sana imetumika hapo kwenye huo uso.
Kawaida tu.
Shilingi ngapi imetumika?
100,000 tu.
We, kupendeza namna hiyo tu.
Mm.
Mimi natamani nifahamu kwanza hii dress code ya leo, nani amehusika? Maana umependeza, umewaka. Mimi mpaka nikajiuliza, au Cathy ndo birthday girl?
Mm.
Nikasema saa nyingine wewe ndo birthday girl akavumba.
Hamna, kuna fundi wangu tu hivi. Mm.
Ndo kahusika.
Ndio.
Sawa sawa. Sio kwamba wewe ni birthday girl akavumba ndio maana umependeza.
Hapana, we hapana. Mm.
Sawa sawa bwana, tuzungumze hili. Wengi sana wamekuwa wakijiuliza hivi Cathy ile roho ya mule ndani anaitolea wapi? Cathy ana roho mbaya kufikia hatua mtu akimwona barabarani anasema yule dada ni mchawi na roho mbaya anayo. Haijawahi kukuumiza hii kwanza?
Mm. Wala haijawahi kuniumiza hata siku moja.
Okay.
Mm.
Sawa sawa.
Kwanza ndo kwanza inanipa nguvu ya kupambana. Naamini kumbe ninachokifanya kinawagusa wengi na ndio maana wanaumia hadi wanasema huyu dada ni mchawi kweli. Ni vile tu ninavyofanya.
Okay.
Mm.
Hivi ushawahi kujihusisha na mambo ya kishirikina?
Hapana.
Okay.
Mm.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi.
Sawa sawa. Natamani nifahamu vingi kwanza, alafu nitakuja kwenye hili ambalo limegonga kwenye kichwa changu sasa hivi. Hili swala la kumroga sana Matilda limekuwa likiwaumiza watu wengi. Wanajiuliza Mati alimkosea nini hasa mpaka ikafikia hatua Cathy akafikia hii hatua ya kuendelea kumpeleka kwa mganga, leo anampeleka huku, kesho huku. Nini hasa alikukosea?
Hamna, unajua kuna watu katika hii dunia, watu sasa kama Cathy ya kwenye dunia, basi tu amezaliwa hivyo na roho mbaya. Mtu haujamkosea lakini anakuroga. Kwa mfano Mati, ingekuwa labda nimeanza kumloga kwa Manyanya, ningesema alinikosea kumchukua Manyanya, lakini nimeanza kumloga muda.
Kutokana na kumchukua Manyanya, yes.
Ina maana watu kama Cathy ni mtu amezaliwa tu hivyo na roho mbaya, chuki.
Before hajafanya chochote.
Wewe hujawahi kuona mtu anakuchukia tu bila sababu? Nakwambia damu zetu haziendani.
Yes, I see. Aziendane.
Kumbe chuki zake tu binafsi. Kwa hiyo watu kama hao wapo.
Okay. Okay.
Mm.
Kwa maana wewe kwenye maisha yako ulishawahi kukutana na mtu ambaye ana tabia kama za Cathy wa kwenye dunia?
Hapana, nishawahi kukutana nao ila sio kama wenye tabia za Cathy. Cathy amezidi sana.
Okay. Okay. Natamani nifahamu hao ambao ulikutana nao. Walikuwa na tabia gani, walikuwa vipi? Natamani nifahamu experience yako jinsi ulivyokuwa uko nao karibu ilikuwaje?
Ndio hivyo. Mtu unakuta upo naye karibu, kumbe ndo huyo huyo mnafiki mbaya wako, anakuchonganisha, anakuombea mabaya, anakusema, lakini unasamehe tu, unaachana naye.
Okay.
Mm.
Ulishawahi kuchonganishwa na mtu?
Sana tu.
Ilikuwaje? Nataka nifahamu hicho kitu kidogo tu, sio kwa undani sana. Kuna namna ile unipe ka story, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, natamani ipate hiyo.
Hamna, sio vizuri kuviongea vitu ambavyo vimeshapita. Na ukizingatia nimeshamsamehe.
Okay.
Kwa hiyo hata yeye akisikia kwamba nayazungumza ataona kumbe huyu mtu bado hajafanyaje, hajasamehe.
Sawa. Okay.
Mm.
Sawa sawa. Lakini kilikuumiza?
Sana.
Alikuwa anakupelekea maneno kwa nani yani?
Hapana, tuachane nayo.
Au alikuwa akugombanisha na shemeji?
Hapana, si bora hata mtu akugombanisha, hiyo si kawaida tu.
Tutuanze.
Mm.
Kuliko kuzusha maneno.
Mm.
Sawa sawa. Cathy, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza mtoto wa Mati kakufanyia nini? Ila Mati kakumbua. Wanasema Cathy kaumbuliwa na Mati baada ya Mati kumwambia ukweli kwamba najua unachokifanya. Ile scenario pale ilikuwaje yani kukumbuka kidesign ile?
Kiufupi nauma, hamna kitu. Mtu unafanya kitu naamini kwamba mtu hajui unachomfanyia na anakuchekea.
Oh yeah.
Kumbe mwisho wa siku anajua kila kitu na anakuchana. Kwa hiyo kiukweli ile kitu ni mbaya na inauma.
Oh yeah.
Binafsi kwa mchawi kama Cathy ilimuumiza na ilimpiga kwenye mshono.
Okay. Okay.
Mm. Ila kuhusu mtoto wa Mati si basi tu, sitaki tu awe na amani, sitaki yani.
Amani tu isiwepo.
Isiwepo.
Sawa sawa.
Mm.
Mimi bwana kuna vingi sana nimevisikia. Sijui nimalizane na dunia alafu hivyo vingine ndo vitaendelea.
Umbea huu.
Wewe sema tu.
Sawa bwana. Na tumalizane na Dunia kwanza, afu hivyo vingine nitaviuliza baadaye. Experience yako ukitoka nje ya Dunia, watu wanaipokeaje? Wanakuchukuliaje? Wanakutazamaje?
Sijajua sasa wao mitazamo yao wanani.
Unavyowaona yani ukipita barabarani, maneno wanaoongea juu yako ni nini hasa?
Wanasema nafanya kazi nzuri.
Okay. Sawa sawa. Ila kitu cha roho mbaya hawajawahi kukwambia uache?
Wapo wanaosema acha roho mbaya, ila unafanya kazi nzuri sana.
Okay.
Pambana.
Okay. Sawa. Natamani pia nifahamu hili. Nini hasa unajivunia tangu uingie kwenye Dunia? Kwa sababu Dunia ndio series ambayo ilimfanya Cathy tukamfahamu na mpaka sasa hivi tunaendelea kumfahamu Cathy, amepata ustaa wake kupitia Dunia na anaendelea kufanya vizuri. Nini unajivunia ndani yake?
Dunia imenipa mafanikio makubwa sana.
Oh.
Mengi ambayo sikuwahi kuyatarajia, imenikutanisha na watu wengi wapya hivyo. Imenipa vitu vingi.
Sawa sawa. Nilisikiaga bwana huko barabarani, shemeji yangu alienda kuoa. Shemeji yangu aliyekuwa shemeji yangu alienda kuoa huko. Alipoenda kuoa, wewe huku ulikuwa hujui, ulijua tu anaenda safari za kawaida. Baada ya kujua kwamba ameoa, baada ya picha sasa kupostiwa na wambea, Cathy alijifungia ndani, alilia sana.
Aisee, msinichekeshe.
Wambea.
Kwanza hilo kwangu limekuwa kama surprise.
Oh yeah, oh yeah.
Sijawahi kuwa na shemeji ambaye sijui kaoa, sijawahi kuwa na mahusiano hayo. Hata yule shemeji mwenyewe simjui ni nani.
Ya, watu wamesema
Mimi mwenyewe simjui. Unajua kuna maneno ambayo
kajifungia ndani, kalia sana, nusu ya kunywa sumu. Nikasema nyie binadamu, Cathy una roho yake ngumu, alomfanya mzee wa 50,000 akapigwa mtungo hapo sasa.
sasa ajifungie ndani aliye. Hamna kitu kama hicho.
Na haiwezi kutokea.
Haiwezi kutokea. Ndio kwanza hiyo story ngeni kwangu. Yaani ndio kwanza naisikia kwako. Hata kwa wafanyakazi wenzangu sijawahi kuisikia hiyo.
Okay. Mimi sina mafaili yangu tu naletewa. Na mimi nikiletewa tu nakujaga kuuliza wenyewe kwanza.
Basi hao wambea hao.
Sema ili hawajanipaga ushahidi. Wangenipa ushahidi tu. Ningekwambia ushahidi ninao. Tukitoka nje ya interview nikuonyeshe. Ili hawajanipaga ushahidi.
Ndio hivyo wambea wako hawako makini.
Wamekosea hapo. Itakuwa nitafute ushahidi. Sawa sawa. Lakini shemeji yangu yupo sasa hivi.
Hamna, sina shemeji mimi bado Akiwepo simtamjua jamani.
Ama bado uko single? Bado uko single. Sawa sawa. Hata yule ambaye tulizaa naye akitamani kurudi.
Hapo sasa hatujajua bado.
Lakini alilipa kila kitu yule.
Ndio alilipa ila sijajua. Wakati mwingine mkishaachana inabidi tu muachane.
Okay. Sawa sawa. Niseme kwa Cathy kitu gani anajivunia sasa hivi tangu aingie kwenye sanaa? Kipi ambacho unajivunia unasema sanaa yangu imenisababishia hiki na hiki na hiki na hiki? Kwa namna nyingine tunaweza tukasema ni mafanikio yako.
Sanaa imenipa watu.
Oh yeah.
Watu ndo kila kitu kwenye maisha.
Yeah, that's true. Sawa sawa.
Kwa hiyo najivunia kwa hilo.
Sawa sawa. Juu ya hilo, ni changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo since umeanza sanaa na hutamani tena uje ukutane nayo kwenye maisha yako?
Na ndo kitu pekee ambacho waga namshukuru Mungu. Sijawahi kukutana na changamoto yoyote ikanikatisha tamaa.
Okay. Okay.
Kwenye sanaa.
Sawa. Neno moja na kwa Mate juu ya kile ambacho alikizungumza. Wanajua kila kitu. Nini tunamwambia? Kae mkawakula.
Mimi namwachia Mungu.
Mbona unamwachia Mungu nyingi?
Mimi amenisingizia.
Hata kule usema unamwachia Mungu.
Mimi namwachia Mungu.
Ya kwa sababu wewe hufanyi vitu kama hivyo.
Mimi sina mambo kama hayo.
Kabisa. Wewe ni mwema.
Sijui hata yametokea wapi.
Wewe ni mwema.
Mimi dada wa watu nasali, nafunga.
Na kanisani unaenda, unafunga. Na ulikuwa ukifunga kwa ajili yake alipokuwa na ameingia kwa
Anaumwa. Ameniumiza sana.
Sawa sawa. Sawa, mimi niseme asante sana.
Asante pia.